Waamuzi wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine pia kuzibeba au kuzifavor hizi timu kutokana na hizo aina hizo za scenario zinatokea. Umeona, kwa sababu unaweza kukuta kwa mfano mwaka jana Kagera walipata goli na Yanga, mwamuzi akasema offside, si ndio? Lakini mwaka jana Yanga amefunga magoli mangapi offside? Hizo timu za Simba wamefunga magoli mangapi offside? Mbona fresh tu yanaenda? Yaani kwa nini hao wengine wakipata, alafu sio tu akipata hapa pote Kagera anamfunga Ken Gold, a a. Ni Kagera akimfunga Simba, Kagera akimfunga Yanga, timu yote hizi ndogo zikimfunga Simba, zikimfunga Yanga. Ndio unakuta mwamuzi anakuwa serious offside, sio nini. Lakini kwa why ikitokea kwao mtu anapeta?
Na naweza kuungana na Ray kwenye engo moja tu, yani kwamba kuna matukio kweli unakuta timu ndogo ikifanyiwa haipulizi, na yeye ametoa mifano ya nyuma kidogo, lakini hata mchezo wa jana ule ule wa Simba kuna incidence ya Namungo kudai faulo kwa mwamuzi akapeta, alafu at the same time ikaja kutokea kwa Ladack Chasambi, sijui Ehe, Jacob Masawe kachezewa pale, mwamuzi akapeta, imekuja kwa Ladack the same scenario, yani unaona
Ile ilikuwa ya Masawe.
Mwamuzi anatoa.
kabisa hii kwamba ni akatoa.
Umeona?
Kwao ikaleta changamoto, lakini mimi najaribu kuichukulia hii kwa upana mkubwa, yani kwamba of course ikitokea kwenye Simba na Yanga inaonekana kuna scenario za kubebwa, lakini haya matukio yamekuwa yakitokea mpaka kwenye mechi za chini. Yani nimetoka kuzungumza mchezo wa Mashujaa hapa, utakuta mwamuzi katoa boko, sio kuna michezo mingi hatuitazami, lakini waamuzi wanatembea kwenye same scenario.
Of course imekuwa mingi ndio. Hata ukiangalia mchezo wa Kagera na Black Star ule wa 2-2.
Lakini
Black Star alipata penalti ya mchongo.
Lakini tumetoka kuzungumza hapa ili ugundue ni standard ya marefari. Raymond aliniuliza swali standard, yani kwenye ligi yetu naamini tuna marefa wangapi wa standard ya juu? Sio sisi tu. Unajua refa wa standard ya juu ni yule ambaye kwenye mchezo unaoamini ni mkubwa unampa nafasi.
Unampa nafasi, yes.
Tumekuwa tukishuhudia ligi yetu tu yenyewe inawaamini kina Arajiga, yaani ikitokea mechi kubwa anakabidhiwa Arajiga. Tafsiri yake ni nini? Wao wenyewe bado hawana imani na hao waamuzi wengine kwenye viwango vyao. Mwisho wa siku, kumbe kilichokuwa kinapaswa kuwepo ni kwamba bodi ya ligi yenyewe iwe na imani na marefari wote wako kwenye standard moja, na wakipanga ratiba, yani ikimwangukia kwa mfano mchezo wa Simba na Yanga unapaswa kuchezeshwa labda na Jenisia, anachezesha yeye na hamna wasiwasi kwamba akiingia uwanjani tunahofia.
Right, no, of course.
Kitendo cha kwenda kumpa Arajiga ni kwamba hatuna imani na hao wengine, na ndio tafsiri yake mimi naiweka kwa ukubwa huo kwamba hatuna standard nzuri ya marefari, ndio maana matukio yanaonekana kwenye michezo mingi, ingawa imekuwa ikitokea kwenye Simba na Yanga ndo inaonekana clear kwa sababu sisi tunakuwa tukiifuatilia. Kwa hiyo mimi naweka wazi kwamba kinachotutatiza ni kwamba hatuna marefari walio bora wote kwa ujumla wake ambao watafanya ligi yetu icheze.